Mtu kama Augustine Okejepha, bila shaka uwezo wake mzuri, una uwiano mzuri. Debora Fernandes Mavambo anacheza vizuri, tuliangalia dakika alizoingia kadha, lakini ukiangalia mbadala wao unamuona Awesu, unamtazama Mzamiru Yassin, unaangalia intensity ya game Yusuf Kagoma, bado unaona uwiano wao wa ubora, michuano wanayocheza, wapinzani waliokuwa nao, mitaji yao kwenye midfield na wao usiangalie ubora wa wachezaji wakati fulani.
Yusuf Kagoma.
Kumbuka game ina rhythm tofauti, ina swags tofauti. Kuna wakati viungo wako wanaweza kushughulishwa sana, lakini kuna wakati endurance ikawa iko chini, lazima aingie mtu ambaye anakwenda kutengeneza mizania kwenye ubora. Hilo ndio eneo ambalo Simba wananitia wasiwasi. Sisemi ubovu ama udhaifu wa viungo wao, wazuri tu, lakini uwiano wao wa ubora kwenye timu, shida imekuwa kubwa kwenye eneo la midfield. Sasa kwenye mechi kama ya leo, tegemea lazima itakuwa ni mechi ya speed, kwa sababu moja, hii ni mechi ya mwenguano, sio alama. Kwa kila mtu anakwenda na attacking minded game katika defense, attack minded game katika attacks. Sasa nini maana yake? Maana yake ni mchezo ambao utakuwa na speed kubwa, ambao kuna wakati wachezaji wanaweza wasiwe na ubora ule ule dakika zote 90.
Sawa.
Sasa kama unakosa wachezaji wenye uwiano, tegemea anguko itakuwa hilo kuwa na wachezaji wenye uwezo mdogo.
Bisai, unasemaje?
Tathmini yangu imeegemea sana mchezo wa Simba dhidi ya APR. Niliwaona APR walikuwa na wameuliza Simba maswali mazuri sana ambayo licha ya kwamba ni mechi ilikuwa ya tamasha, lakini they were serious kwenye block ambayo iko very low. Kwa hiyo Simba kitu kile huenda watakutana nacho kwenye timu yoyote wakitaka kufunga goli. Kwa hiyo zoezi lile inabidi wali practice wakikutana na Yanga leo. Nilichokiona wakikutana na hiyo block, walikuwa swali la wanafunguaje hiyo safu ya defense, niliona wame struggle sana. Kwa mfano Joshua Mutale pekee ndio nilimuona ndo mchezaji ambaye alikuwa anacheza kama ufunguo hivi kwa upande wa Simba kwenye kujaribu kuchana hizi defense. Lakini the rest sikuona wakiwa wana push kwenye kumsaidia. Yeye ndiye ambaye ililazimika atumie individual ability mpaka kupata penalty ambaye Mukwala aliikosa, lakini yeye ndiye ambaye alitoa pasi ya goli mpaka Debora Fernandes kufunga kwa individual brilliance kwa shuti, kitu ambacho huenda kilikuwa ni motivation ya kwake as a player, lakini kwenye open play Simba haikufunga goli. Kwa hiyo ilikuwa na struggle kupata pasi ya wazi kupenya kwa ajili ya kumuona mshambuliaji na kufunga. Naona Yanga wana hiyo tabia pia ya kuwa kwenye block na individual brilliance defenders wako vizuri. Sasa wakiwa kwenye huo ubora, huenda Simba wataulizwa swali la kufungua defense, watapata changamoto.
Tofauti yangu mimi ni moja. Wote tumeona mechi ya APR ambayo mimi bado nasisitiza ni curtain raiser, lakini APR was different thing dhidi ya Young Africans. Au unasemaje mwalimu?
Naam.
Ni vitu viwili ambavyo nimeviona mimi tofauti sana. Block ambayo yuko chini sana ya APR waliocheza. Sometimes unaona kuna watu watano alafu unakuja watu wanne alafu unakuja mtu mmoja. Chini walikuwa na block chini sana. While Young Africans always wana block wakitokea juu. That's are two different things. Yaani hizi teams zina approach tofauti kwa hiyo game. Utofauti wa hiyo game, awali ulikuwa unazungumzia kuhusiana na kufunguka, Young Africans kukutana na timu ambayo labda inaweza kufunguka wakati wao wanakuja juu wakiwa na idadi kubwa ya watu.
Yeah.
Ukiwa na idadi kubwa ya watu, opponent ambaye anaweza kuja kwako pia ana nafasi nzuri kama ana pace ya kuja kwako.
Yeah.
So ambacho unaweza kutegemea ni hivi: Kupishana.
Kupishana.
Sio, umeelewa vizuri? Kupishana. Kwa hiyo kwenye style ya APR bado ni ngumu. Young Africans yani hawachezi kwenye style ambayo wanacheza zaidi APR. Wakati hao wanacheza wako kwenye space ambayo ni narrow, chini kabisa. Young Africans wanakuja juu, which kama kuna kuwa ni ball behind defenders na pace ya watu kukimbia, ina maana kutakuwa kila wakati mnaona hizo runnings. Ndio maana tukasema area ambayo inaonekana kabisa itaweza kuwa ni area ya mpira kuona ni kwenye sehemu ya midfield kabisa.
Kiungo. Okay. Kilumanga, eneo moja. Unajua mpira unachezwa kwa wakati. Yanga wana press sana juu kwa sababu mpinzani anataka kuanzisha mpira kwenye box lake.
Wanafanya counter pressing, hiyo ndio hofu kubwa.
Yes, mpinzani anaanzisha mpira pale. Kwa hiyo mpira uko kwenye goli la opponent, wanaenda juu. Lakini si muda wote wanabaki kwa sababu ule mpira kuna muda mpinzani anafanya build up, anafanikiwa, anafika hadi katikati, anafanikiwa, anafika hadi kwenye goli la Yanga kwenye mchezo wazi wa kawaida bila transition kuwa ya kasi. Na wao wana track back kwa sababu wanaona hatuwezi kukesha juu, tutaacha hiyo mianya ambayo mkongwe anasema. Kwa hiyo hiyo moment ikitokea ndio nikaifananisha na ile scenario ya APR ambao wao walikuwa wanakaa hivyo muda mwingi. Kwa hiyo Yanga watakuwa wanaenda wana press juu kama mpira wao ulivyo.
Ukifanikiwa kuwa beat, utaenda kwenye goli lao na wao wanarudi.
Ndio.
Sasa ndo nikasema na wao wakirudi ndo mechi itakuwa pia nauliza hapo, bila kukataa kwamba mechi itakuwa kweli kwenye midfield.
You must lazima utakwenda kwenye pesi hiyo ya kufanya block kule juu.
Yeah. Yes.
Kama huna mpira ina maana hukurudi katika idadi ile. Yaani wewe ni mzembe. Yaani wewe ni mzembe.
Yes, ndio maana nikasema eneo la kwanza transition ile ya counter alisema.
Wewe lazima utakuwa ni mzembe.
Yeah.
We are saying mpishano ni kwa sababu hawa wanapenda wanakimbia. Na unajua kuna watu wanasikia wanasema unajua Yanga wachezaji wao umri nini? Yanga wanakimbia.
I agree.
Kwenye umri ndio kukimbia.
Yanga wanakimbia.
Yeah.
Yaani don't usifikiri mtu anasema chao unajua na umri wanakimbia. Ndio timu ambayo katika hizi timu kubwa muda wote wachezaji wake wanakimbia.
Ndio.
Kwa sababu hiyo ni nature ya Young Africans. Umeelewa?
Umeeleweka vizuri maestro. Safi, weka utuo hapo.
TikTok, Capital E.